Viongozi wetu waligawanyika. Wengi viongozi wa Afrika walichukua mstari wa kuwa vibaraka wa nchi za nje. Wachache wakiongozwa na Mwalimu Nyerere na wachache wengine kama Mzee Kaunda. Kwa mwanzo walikuwa watatu tu, Mwalimu Nyerere, Mzee Kaunda na Seretse Khama kwenye upande huu. Upande wa Afrika Magharibi ilikuwepo Sekou Toure, Nkrumah, Ben Bella kule juu, Gamal Abdel Nasser. Wengine wote wengi wao walikuwa hawatilie kwenye roho mambo ya Afrika. Sasa nikiwa hapa leo naona ujumbe kutoka Msumbiji uko hapa, waziri mkuu yuko hapa, mawaziri kutoka South Africa, rais kutoka Zimbabwe. Hii yote ilitokana na msimamo mnasema thabiti wa Mwalimu Nyerere na wale wachache. Kama tungefuata mstari ule mwingine wa vibaraka, hawa viongozi hawangekuwa hapa. Kusini ya Afrika yote ilikuwa chini ya ukoloni. Uchaguzi wa 2015 nilikuwa na hofu sana, imekuwaje? Lakini baadaye nikaona kuna mama moja alichaguliwa kwa kura nyingi sana, walikuwa wanasema anatoka jimbo la Ilemela. Nikasema inaonekana watu wetu bado wako huko. Safari hii niliweka tena, nikaona Hai. Hai. Haya ndiyo majimbo walitangaza kwanza. Hai, majimbo mengine Newala huko, Mtwara. Nikasema basi. Sasa mwisho naona nikiangalia kwenye umati wa watu hapa, naona vijana wengi sana. Lakini vijana lazima murithi msimamo